Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I hope mko poa. I'm Susan Elia. And leo guys, nataka kuongelesha watu wako Kenya. Kuna hawa watu wako Kenya wanatafuta kazi, maybe mtu anatafuta kazi za Saudi Arabia, za Dubai, za Bahrain, za Lebanon, za Qatar. Bora tunatafuta kazi Uarabuni, kazi ya nyumba. If uko Kenya na unatafuta kazi ya nyumba, tafadhali, I don't know utanichukulia aje, utanifikiria aje, but please make sure wewe si oversize. Hmm? Kuna hawa wanadada wanene, like kuna hao wanawake mlibarikiwa na mwili. If uko Kenya na unatafuta kazi za Uarabuni, make sure umepunguza hiyo mwili before utoke Kenya. Cause first of all, Waarabu hawapendi watu wakubwa, hawapendi ati kwa nyumba unatuma mtu mkubwa ati "Oh, kuja unichukulie kijiko hapa, kuja unifanyie." Hawapendi watu wakubwa kwa nyumba zao. What happens, eh? Hata maagent wengi wanajua that Waarabu hawaajiringi watu wanene, hawaajiringi watu wakubwa. So venye agent wanafanyanga ni ile time wamekupiga picha, they edit your picture. Wanakupiga picha ukiwa venye unakaa we ni mkubwa, yes, uko na 90 kgs zako, uko na 100 kgs zako, uko na sijui whatever, like we ni oversize. Agent akikupiga picha, ile picha yako huwa ana edit kanakaa ka slim, kanakaa kadogo, ana edit kabisa. Na hivyo ndo unasikianga mtu akisema nilifika kwa nyumba ya Mwarabu akanichukia na siku ya kwanza, because agent aliedit the picture kwa in a way that Mwarabu ataipenda. Kama unasikia mtu akisema nilifika kwa nyumba ya Mwarabu nateswa, but then niko na rafiki yangu wakati nilikuwa nakuja Saudi Arabia, kuna mwanamke tulikujanisha na yeye na alikuwa mnene, and I guess picha yake pia ilikuwa imeeditiwa in a way that mwajiri wake alionyeshwa picha ya mtu mdogo na kumbe si mdogo, so alikuwa mnene cause alikuwa 89 to 90 kgs. Akafika kwa nyumba alikuwa anaenda. Kumbuka sisi wote tuko wageni, hakuna mwenye anaweza saidia mwingine. Tulikuwa na ka group at that time. Yeah, I remember tulikuwa na ka group. Vile alifika kwa ile nyumba alikuwa ananyimwa chakula. Ile kunyimwa chakula, akiitisha chakula boss wake alikuwa anamwekea maji ya ndimu kwa thermos, maji moto na ndimu, maji imejazwa ndimu hivi na kubus moja. Hiyo ndio ilikuwanga like daily food yake, na you can imagine mateso alipitia kitambo apunguze, of which hata hakuwahi punguza, aliaf kubadilishwa that house, aliaf kubadilishwa hiyo nyumba, na nyumba ingine yenye alipelekwa next pia alitreatiwa hivyo hadi ile siku aliprove to that boss that yeye anaweza fanya kazi akiwa mnene. So to avoid all that, uko Kenya before uanze process. By the way, nilifurahia kuna maagent siku hizi wanaambia watu ukweli. Kuna maagent wanakuambia oh, sijui wewe ni mnene, tafuta, enda gym, sijui fanya nini. Kuna those agents watakwambia ukweli, but kuna wengine hawakuambii ukweli. Instead of kukwambia ukweli, nimesema wana edit picha zako in a way that uko na 90 kgs zako but they edit, mwajiri wako anaona picha ya mtu ako 60 kgs to 70, sometimes hata 50 kgs, wanaedit kapicha kanakuwa kamdogo kabisa. Ukifika huku boss wako anashtuka. So wewe before uende kwa agent utafute kazi za kuja Uarabuni, kazi za nyumba. Naongelea kazi za nyumba guys. Before utafute kazi ya nyumba, kwanza enda gym, jipee one month, one month uende kwa gym, you jaribu tu kupunguza hiyo mwili yako. Ukishapunguza sasa, anza process ya kukuja Saudi ama kwenda mahali unataka kwenda kazi ya nyumba. Anza tu process after ushapunguza. Wacha ikue like umekuja ukanonea huku. Wenye wananoneanga huku haikuangi na shida. Na pia ukinona sana ukiwa huku inakuleteanga shida. Kuna mahali inafikanga mwajiri wako anakuangalia hivi ana kisirani inaingia, hawapendi. Wacha ifike unaona ukiwa huku than utoke Kenya ukiwa mnono. Kuna pia mwanamke mwingine alinipea story but alikemboi. Alitoka Kenya akiwa mnono, ni mkubwa yeye, amebarikiwa na mwili na si eti nikisema wewe ni mnono ni mnene, sorry. Nikisema wewe ni mnono ni mnene simaanishi haki mdomo, simaanishi eti unakula sana, but hivyo ndo Waarabu fikiria. Once wewe ni mnene, wanajua huyu mtu chakula kwa nyumba haitakuwa inapumua, atakuwa anakula everything kwa nyumba, but si hivyo, si hivyo. Na pia mi nikisema mtu mnene simaanishi ni eti umekula sana. Kuna mwili natural ya kuzaliwa kuwa mnene, so hivi uko na hiyo mwili, punguza tu kiasi, si ndio? Punguza tu kiasi, Usikubali agent aende akueditie mwili yako ufike huku ukuwe disappointed ama ufike huku ujipate kwa shida zaidi, si ndio? Unaenda tu gym kidogo kidogo, unafanya workout, sijui for one month utakuwa umepunguza. Ukiona mwili haipungue, usikuje Saudi, usikuje Gulf kazi ya nyumba, badilisha kazi uende kazi ingine, tafuta kazi ingine but si ya nyumba, maanake ya nyumba utateseka. Niko na mwanamke mwingine nimeacha nikiwaambia, yeye alikemboi na wiki 7 kwa ofisi. Alikuja akiwa mgeni, bosi wake kumwona hivi kwa ofisi akamkataa. Because yeye ni mnene, amebarikiwa, yeye amebarikiwa na mwili sana, ni mnene, ni mnene. So amebarikiwa na mwili sana. I think alikuwa na, if I'm not wrong, alikuwa anaelekea 100K. Manake saa hii nadhani ako ni Kemboi, saa hii nadhani ako 120 hapo. Alikuwa anaelekea so 100K. Mwajiri wake alimwangalia hivi kwa ofisi akamkataa. Akamkataa, ile kumkataa, aliishi kwa ofisi wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, anajaribu kuuzwa. Mabosi wote wanakuja, wa kwanza anakuja, wa pili anakuja, wa tatu anakuja, wakimwangalia hivi wanakosa kumchukua. Alikaa wiki moja saba, zilikuwa zinaenda kuunga miezi 2. Sasa sijui venye alisikizana na driver wa hiyo hostel, akaacha kaa gate imefunguliwa, msichana akatafuta connection akatoroka. Sasa pia ni Kemboi. Venye ako Kemboi hivyo, kupata kazi pia ni ngumu. Hapatingi kazi, na if atapata kazi ataenda aifanye mwezi, miezi 2, huyo mwajiri wake amechoka na yeye, because hao watu wanatakanga mtu like mtu mdogo, mtu flexible, mtu mwenye hata mwajiri wako akikaa. Pia tunajua Waarabu si wengi wanene, Waarabu si wengi wanene wanawake. Wanaume ni wakubwa but wanawake si sana, only wachache ndo wakubwa, lakini wanaume hao nao tuliwaachia mwili. So wanatakanga mtu mwenyewe hata kama amekaa pale akikwambia, "Susan, amuka uniletee kitu fulani kwa room yangu," aoni ungumu, like haoni ile ugumu kukutuma, si anakulipa, so haoni that ungumu eti kukwambia nifanyie kitu sijui nini. But imagine uko mkubwa anakutuma kila wakati, panda stairs, shuka, panda stairs. Wanaonanga ni kama sijui wanaonanga aje. So mtu asikudanganye, if wewe ni mkubwa utateseka. Agent nimesema anaweza kueditia picha zako utoke Kenya, but na wewe ukitoka Kenya, ile nyumba yenye utaenda utakuwa unatusiwa hadi na watoto, utakuwa unadharauliwa hadi na watoto. And to avoid that, nimesema tu punguza mwili before utoke Kenya. Na ukiona mwili yako ni zile natural hazipunguki, like huwezi reduce kgs, baki Kenya ama tafuta kazi ingine, lakini si ya nyumba. Bure ya nyumba ukikuja na your kgs utateseka. Kitu kidogo itakuwa inafanyika kwa nyumba hivi, hata kama hujakula utakuwa unasikia, oh, wewe unakula sana huku sijui nini kitu. Hata mtoto akiangusha amwage yogurt watasema, "Hey, Kadama amekunywa yogurt na imemwagika sijui nini imeisha, oh, umekula sana hiyo sijui mchele sijui nini," na hakuna kitu umekula. Utaishi life ya stress, utaishi stress kabisa. Ukiitisha chakula unaambiwa, oh, kunywa maji moto sijui ndio upunguze, oh, sijui hakuna chakula, oh, sijui like itakuwa hell kwako, manake hawa watu hawajuangi that kuna mwili natural. Hawajuangi, they don't know that kuna mwili natural, whether utakula ukose kukula, hiyo mwili itabaki pale. Hawajuangi hivyo, hawajuangi. So guys, if we ni mnene ulibarikiwa na mwili, usijisumbue kukuja Uarabuni, manake utaumia. I'm just telling you, nawaambia tu ndo mtu asikuje huko ajipate aseme, "Eh, agent alinifanyia alinifanyia alini." Manake hao agent hawatakusaidia. Agent nakwambia wanajua kuedit picha, wanajua kuedit hizo picha zenu mkiwa wakubwa hivyo. Anakueditingi, anakukata, anakutoa shape ingine kidogo sana, kidogo sana, lakini venye ako na bidii ya kuedit hiyo picha yako hivyo, atakueditia vizuri sana, lakini ukifika huku uteseke, time ya kukusaidia hata kuwa nayo kabisa, hata kuwa nayo. So anza kujijali mapema. Ukikuja na kgs zako mingi Saudi, utaumia peke yako. So fanya workout, si ndio? Thank you so much for watching.